Hakuna ubishi kwamba Ode yake Foby ni moja kati ya nyimbo kali kabisa ambazo zimetoka mwaka huu 2021 na imefanya vizuri sana si tu Tanzania lakini vile vile kwenye charts mbalimbali za TV kama Trace ya Nigeria, achilia mbali Trace Muziki ambayo ni ya East Africa, lakini pia Sound City inachezwa sana, na hiyo imepelekea mpaka Sound City wakawa wamemwelezea Foby kama mmoja kati ya wasanii wa kuangalia, na hiyo imepelekea hadi Trace Africa kumtaja Foby moja kati ya wasanii wa kuangalia mwaka huu 2021. Aliposti hii video yake, video ngoma yake na kuandika "Foby is a talent filled with potential. This young Tanzanian artist makes us discover his talents through his music video Ode. The music video is in rotation on Trace Africa. Foby a talent to follow closely." Kwa wanachosema kwamba Foby ni kipaji ambacho kimejazwa na mambo mengi yajayo makubwa, kwamba ni msanii mdogo kutoka Tanzania ambaye ametufanya tugundue zaidi kipaji chake kupitia video yake Ode, na kwamba video ngoma yake inachezwa katika Trace Africa, na kwamba ni kipaji ambacho inabidi tukiangalie kwa ukaribu. Na kweli kwa sababu imetokea kwamba mshindi wa shindano la Big Brother Naija msimu wa pili anaitwa Michael Ejeba aka Efe ameona hizi rotations za ngoma ya Ode katika hizi TV za Nigeria na akawa amemtafuta Foby, akapenda sound yake, na sio tu hii lakini pia nyimbo zake nyingi zaidi ambazo amezisikiliza, na hivyo sasa hivi remix isharekodiwa. Kwa hiyo tutegemee remix ya Foby akimshirikisha Efe, huyu superstar wa Nigeria, katika remix ya Ode. Sasa nimezungumza na Foby atuelezee ilikuwaje mpaka kupata hili, kwa sababu mara nyingi unaona kwamba wasanii wamekuwa wakiwatafuta wa Nigeria wao wenyewe, lakini hii ni kwamba Efe mwenyewe amezimia sound ya Ode na hivyo kusema angependa kuongeza kitu katika ngoma hii.
Okay, kitu cha kwanza mi naweza kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunibariki, kunipa afya, kunipa akili. Namshukuru sana kiukweli. Hili jambo kiukweli nimefurahi sana na naona sasa naanza kufanya vitu ambavyo nilikuwa naviota vinaanza kutokea na nini. Kwa mfano Efe Money, huyu msanii nilofanya naye kazi wa Nigeria, yeye aliniona kwa mara ya kwanza Trace Africa. Aliona wameposti na wameandika ni msanii wa kuangaliwa kwa Afrika, umeona. Kwa hiyo alistuka, lakini pia alivyoenda Sound City pia waliposti, lakini pia Trace Eastern Africa. So baadaye ikamshawishi yeye kwenda YouTube kuangalia. So akanitafuta Instagram, akaenda kuclick kwenye bio, akaanza kuangalia Ode na kuangalia nyimbo zingine. Aliniambia amevutiwa na wimbo wangu wa kwanza kabisa Star. Aliniambia amevutiwa na Bora, Uno, Niokoe, Kitanda, yani nyimbo kama 6 hivi. Akasema hizo nyimbo anazipenda sana. Kwa hiyo nikashukuru sana Mungu kwa kuwa sound yetu pia inapendwa kule, na pia akawa amesema anatamani pia kufanya biti, kuna baadhi ya biti ambazo anapenda, anatamani na yeye kufanya wimbo kama ya design hiyo ya nyimbo ni hizi za Bongo Flava, umeona. Nikamwambia it's okay. Kwa hiyo tukawa tumechati, akanambia so can we do all the remix? Nikamwambia it's okay my brother. Kwa hiyo nikamtumia beat akafanya, na kama hivyo yeye ndo ameanza kuposti kwenye Insta story yake kwamba all the remix is coming, or all the remix. Kwa hiyo yani I say nimefurahi sana kwa sababu sio mtu mdogo, ni mtu ambaye kwa Nigeria ni star mkubwa, kwa sababu alishawahi kushinda Big Brother Nigeria, alishawahi kufanya kazi na kina Olamide, amefanya kazi na kina Ice Prince na watu wengi tu. Kwa hiyo jamaa ana rap na kuimba vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kiukweli, anabariki na naomba aendelee kunibariki. Kuna watu wengi sana wameni DM kupitia ngoma ya Ode, watu wakubwa wa nje. So watu wasubiri tu, kuna mambo mengi. Kesho nadhani nitaachia ngoma mbili au hiyo moja Ode kwanza, alafu lakini wiki hii kwenye Jumatano au Jumaa ngapi naweza nikaachia ngoma nyingine kwa sababu ya huu mfungo wa Ramadhani. Inabidi tutoe nyimbo fulani hivi zenye staha. Na though mimi kila mara natoa nyimbo zenye staha ambazo unaweza kusikiliza na wazazi na nini na mtu yoyote na kusiwe na ukakasi. So kuna mziki ambao haukuwepo hapa katikati ndo narudi nao ambao nitautoa wiki hii hapa.
Umeona? Kwa hiyo nikiachia Ode remix nitaachia na huo wimbo kwa kipindi hiki cha Ramadhani, kwa sababu ni wimbo sana wa kusikiliza, watu watasikiliza na wataenjoy muziki mzuri ambao haupo kwenye soko sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nashukuru sana mashabiki zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. So keep supporting Ode, keep supporting Foby. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kote, natumia Foby Official, FOBYOFFICIL. Thanks a lot.
Ẹ̀gbọ́n, ẹ jẹ́ n pè yín padà, mo wà ní fídíò.
Yes, so.
Ẹ jẹ́ n pè yín padà, ẹ jọ̀ọ́. Mo máa pè yín padà, máa pè yín padà.
Is it my fault they call me Efe?
Tunaisubiria kwa hamu kubwa sana remix ya Ode, na shout out sana kwa Foby. Nadhani huu ni mwanzo wake mzuri sana wa kuanza kutusua nje ya Tanzania.